Chukua walitakiwa waingize fedha kwenye akaunti ya mtu binafsi ambaye alikuwa anasimamia. Wananchi wakaingiza fedha kwenye akaunti hiyo ya mtu binafsi, lakini matrekta nje ya mkataba ule ambao wamekubaliana kwamba walete vipuli na vipuli havikuja. Wananchi sasa hivi wameanza kukamatwa, na mbaya zaidi, Mheshimiwa Spika, wananchi walianza kuitwa na watu wa TAKUKURU na walikuwa wanafanya bargaining. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kupitia ripoti ya CAG ambapo alipoongelea masuala ya TAKUKURU kuto kuingilia masuala haya ya faini na kadhalika, wakaweza kusimama. Lakini watu hawa wa NDC wakaamua kutumia watu wa Majembe Action. Watu wa Majembe Action wanakwenda kuwakamata wakulima, na bahati mbaya sana wakiwapigia simu wanaanza kubagaini nao kwamba umelipa lini. Lakini sasa hivi wakulima wamepewa akaunti nyingine ambao wanatakiwa walipie sasa rasmi hiyo fedha. Lakini fedha ya mwanzo ambao wameitoa na kuweza kupata matrekta kipindi cha mwanzo, fedha ile haitambuliki. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, lakini haitoshi, wananchi hao wamekosa jukwaa kwanza la shirika lenyewe, kwa sababu wametafuta nafasi mara kwa mara waweze kuongea nao, kwa sababu tayari wako nje na mkataba, hawajapata nafasi ya kukaa nao. Lakini haitoshi Mheshimiwa Spika, wananchi hawa wakulima wameshakuja mara kadhaa Dodoma bila mafanikio ya kukutana na viongozi wa serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, wananchi hawa wameandika barua hii hapa na ilikwenda kwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Spika, wananchi hawa hawajaweza kupata majibu. Mheshimiwa Spika, wananchi hawa mimi natokea wilaya ya Hanang'. Mheshimiwa Spika, ukifika wilaya ya Hanang' unakutana na wamama ambao wamekimbiwa na waume zao kwa sababu wanaenda kukamatwa na Majembe Action kule chini. Wamama hawa wameshindwa kuwapeleka watoto shuleni.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Nani amesimama kuhusu taarifa?
Niko kwa Mheshimiwa Spika.
Nani? Mheshimiwa Flatei.
Nataka nimpe taarifa mzungumzaji, pamoja na kutokuwa na vipuri ndani ya nchi, wanaenda kuchukua vipuri hivyo nje ya nchi. Lakini pia jimbo la Mbulu Vijijini kuna tatizo kama hilo hilo, na taarifa hii Mheshimiwa Mwenyekiti ni ya kweli.
Huyo alikuwa anachangia, lakini muda wako Mheshimiwa Asia Halamga umekwisha. Nakupa dakika moja umalizie hoja yako.
Mheshimiwa Spika, nakuomba dadangu, nakuomba uniongezee muda hata wa dakika 2 niweze kumalizia. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya kumalizia na kwa sababu ya tija katika taifa letu dhidi ya makampuni ambayo yanaweza kuleta vifaa ndani ya nchi yetu na kwenda kuwatia watu wetu maskini, na ambaye anapata doa sio mtu wa nje. Mheshimiwa Spika, anayepata doa ni serikali ya Tanzania, wakati Mheshimiwa Rais ameamua kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Spika, pendekezo langu la kwanza, ninaiomba serikali kwanza ikubali kukaa na hawa wakulima ili iweze kujua changamoto zao ni zipi ndani ya nchi yetu. Lakini swala la pili, ninaiomba serikali iweze kuangalia kampuni hii kama ina tija na kama haina tija, kwa sababu zoezi lenyewe lina tija kwa wakulima. Ninaomba iwezekane ibadilishwe kampuni. Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia swala la ushoga, Mheshimiwa Spika, niombe wasanii wetu ndani ya nchi yetu ya Tanzania na kupitia BASATA, wimbo ukiingia doa kidogo la kama tusi au maadili, hapo hapo wanafungia nyimbo. Watoto wa kike wakivaa vimini, hapo hapo wanafungiwa nyimbo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kuna tija gani ya mtoto wa kiume, watoto wetu wa kiume kuvaa mawigi, kuvaa maziwa, kuvaa makalio ili kuonesha sanaa? Kwani hakuna njia nyingine ya wasanii wa kiume wa Tanzania kuweza kupeleka ujumbe bila kuvaa mavazi ya kike? Wanavaa mawigi, wanapaka poda, wanapaka wanja, wanafundisha nini wakati wao ni kioo cha jamii kwa watoto ambao wanachipukia? Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi, ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, nadhani hilo swala nimeshalitolea maelezo kwa kirefu. Naona hapa mnapiga makofi, lakini nafikiri tukiingia tu kwenye huo mjadala tutachanganyana bila kuwa na taarifa za msingi. Sanaa imekuwepo miaka yote.
Kama serikali itakapoleta hiyo taarifa, tutaona namna inavyofanywa sanaa inaleta changamoto. Maana sasa hivi umezungumzia upande wa watoto wa kiume. Je, watoto wa kike wanaovaa suruali? Kwa hiyo naona watu wanapiga makofi kwa bidii sana, lakini mambo haya ni mambo mapana mno. Kwa hiyo lazima tuyatazame kwa sura zote, na ili tupate hiyo nafasi lazima hapa bungeni wakati huo, kama wenzetu watakuwa wameshamaliza utafiti, tukiwa na hiyo hoja hapa ndo tutaweza kuijadili kwa mapana. Lakini hii ya kudokoa dokoa tunaweza kutuma ujumbe ambao hauna uhalisia huko nje. Na nilitaka nikuulize swali Mheshimiwa Asia Halamga. Ulikuwa unaeleza kuhusu mkataba kwamba mkataba ulisema na vipuri viwepo. Ni mkataba kati ya nani na nani? Umetumia sana neno mkataba. Ni mkataba kati ya nani na nani ambao ulikuwa unataka vipuri viwepo?
Mheshimiwa Spika, ni serikali iliingia na hiyo kampuni na makubaliano yalikuwa ni kuleta vipuri na kuwahudumia wakulima ndani ya miaka 2. Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu jambo hili lipo kiuhalisia, Mheshimiwa Spika, ukiniruhusu ninaomba nikupe taarifa. Mkataba huu hapa ninao, lakini pia nakala za barua ambazo wameandika wakulima kuweza kukutana na viongozi wa serikali, lakini kukutana na NDC.
Hebu ngoja ngoja sasa mheshimiwa, nimeuliza swali dogo tu. Hebu niipatie hiyo nakala hapo ya mkataba. Nipatie hiyo nakala ya mkataba, kwa sababu najua nataka kujua mkataba ulikuwa kati ya nani na nani, maana hili jambo leo sio mara ya kwanza kujitokeza hapa bungeni. Mhudumu vipi jamani, mbona au umeamua kuusoma njiani huo mkataba? Asante sana waheshimiwa wabunge, nataka nielewe ili jambo hili lifike mahali ambapo hao wananchi wanaokamatwa huko tufike sehemu nzuri. Sawa. Sasa wakati natazama hapa naona mambo yako mengi mengi. Wakati nikitazama nitajiridhisha kwamba mkataba uko kati ya nani na nani, alafu serikali itaambiwa nini cha kufanya. Hapa mkataba huu mheshimiwa, mkataba huu unasema umeandaliwa na NDC, lakini ni mkataba kati ya Shirika la Taifa la Maendeleo na bwana huyu ambaye ametajwa hapa jina. Mkataba wa kukopeshwa trekta kati ya huyo mkopaji na NDC. Hapa ile kampuni iliyokuwa inatajwa inaingia wapi? Wapi iliingia na serikali? Kwa hiyo unachojaribu, yani kwa hoja yako ni kwamba NDC iliingia mkataba na ile kampuni ambao we huna huo mkataba. Umejuaje upo huo mkataba, Mheshimiwa Halamga?
Mheshimiwa Spika, ukinipa nafasi ninaweza kukuletea, kwa sababu hata risiti za benki wananchi ambazo wameweza kulipia ninaweza kukuletea pia. Na ndio maana nikaiomba serikali iweze kukutana na wakulima na iweze kupata ufafanuzi na kujua zaidi nini kilichopo ndani ya swala hili.
Sawa, na nafikiri hoja yangu hujaielewa. Ili tusifike kwenye mgogoro, maana kampuni hapa imetajwa kwa jina. Kampuni imetajwa kwa jina, lakini mkataba hapa ninauona ni kati ya NDC na yule anayekopa. Sasa ili nisikuweke hayo mazingira ya kuniletea mkataba huu ambao uko serikalini, maana hapa ninaouona ni tofauti, na mimi nijielekeze kwenye huu ninaouona. Haya, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, naona una ufafanuzi. Karibu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kampuni ya Ursus ni kampuni kutoka Poland na serikali ya Poland iliingia mkataba na serikali ya Tanzania na NDC ikawa ni implementing agency kwenye hayo matrekta. Na nikiwa waziri wa viwanda na biashara tulichambua na kuona dosari ambazo ziko katika huu mkataba.
Serikali kipindi kile tukapendekeza tulinegotiate na serikali ya Poland, lakini moja ya changamoto ambayo tulikutana nayo ni kwamba kampuni ya Ursus ni mufilisi kule Poland. Kwa hiyo serikali ilikuwa inaendelea na utaratibu wa kuangalia namna ya kufanya hiyo renegotiation. Kwa hiyo changamoto ambayo Mheshimiwa mbunge ameisema, ninaamini Wizara ya Viwanda na Biashara wataichukua ili serikali iendelee kulifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.